Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Dar es Salaam Young Africans katika kuhakikisha kuwa inajiimarisha kwa ajili ya michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ile ya klabu bingwa barani Afrika, basi wameweza kuingia mkataba wa miaka 3 na mchezaji Mapinduzi Balama kutoka katika timu ya Alliance FC ya jijini Mwanza. Mapinduzi Balama ameweza kucheza kwa kiwango kikubwa kabisa katika timu yake ya Alliance FC, hivyo Dar es Salaam Young Africans wakaona kuwa anawafaa, hivyo ameweza kuingia mkataba wa miaka 3 kuwatumikia wanajangwani hao. Mbali na mchezaji huyo, hivi karibuni Dar es Salaam Young Africans ilimalizana rasmi kabisa na mchezaji na beki Ali Ahmed Ali almaarufu kama Ali Ali. Hadi sasa Dar es Salaam Young Africans imembakisha Papy Kabamba Tshishimbi, huku ikidaiwa kuwa Klaus Kindoki naye ataendelea kusalia ndani ya Dar es Salaam Young Africans, japokuwa hivi karibuni iliwahi kudaiwa kuwa mchezaji huyo angeweza kuachwa. Wachezaji wengine ambao waliweza kutambulishwa rasmi kuwa tayari wameshakusajiliwa ni pamoja na Juma Balinya kutoka nchini Uganda, Isa Bigirimana kutoka Rwanda, Mebin Kalengo kutoka Zambia, Abdulaziz Makame kutoka Zanzibar, Lamine Moro kutoka Ghana, Said Nuh kutoka Namibia, Mustafa Suleimani kutoka Burundi na Patrick Sibomana kutoka kule nchini Rwanda. Basi hayo ndio majembe ya Dar es Salaam Young Africans ambayo hadi sasa yamekwisha kutambulishwa kuwa yatakuwepo ndani ya Dar es Salaam Young Africans kwa msimu wa 2019 2020. Wakati huo huo, Dar es Salaam Young Africans wakiendelea kuwa na mazungumzo na baadhi ya wachezaji wao waweze kuongeza mikataba kwa ajili ya kuitumikia timu hiyo kwa ajili ya michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ile ya kimataifa hapo msimu wa 2019 2020. Basi tuendelee kuwa pamoja ili tuweze kujuzana pale watakapokuwa wanadondoka wachezaji wapya tuweze kuwafahamu. Basi ili kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.